It was 30th March 2013, inside Orthodox Church in Kianda Village, Kibera, where MAP Kibera Trust video program team, together with the Langata Youth Network, conducted a community screening that also incorporated Youth Forum to discuss ways of avoiding violence at the height of tension as people awaited the Supreme Court ruling. The day started by KNN screening the short documentary on the whole process of election from voter registration to the post-election period, after which an exclusive interview of Langata Youth Network Chairman Mr. Daniel Orogo by KNN was also screened.
In this our local setup, what are people gearing towards? Watu wana expect nini? Na isipofanyika wanataka kufanya nini? Because one thing is also for us to advise na kuongelesha hao wenye wanapanga hivyo. So what do you think are the reactions of people right now?
Nilikuwa agent pale 42 Terminus. Tukatoka hapo tukaenda Upper Hill. Tukatoka Upper Hill tukaenda Bomas. Na kenye niliona na macho yangu, kama hao wakubwa, kama sisi wenyewe tulidumisha amani. Tulipiga kura, watu walitoka saa 9 ya usiku.
Okay, wewe kama ulikuwa agent, ulifanya nini? Hatua gani ulichukua?
Hasa akakuja akasema tu watu ni kama watu wamechoka, wenyewe watu walichoka ulali na kila kitu. Tukapewa, tukaambiwa tule nyumbani tupumzike ili tutaanza tallying tena asubuhi fresh.
Ni namba zipi ziliongezwa? Ni zenye kwa ile kitu ulikuwa ama ni za Rift Valley?
Eh.
Si mali ulikuwa?
Ah, mali tulikuwa ilikuwa sawa.
MAP Kibera Trust Director Kefa Ngito gave a short address on the need to live peacefully and how citizen media can help curb the tension.
So as citizens, one of the things we can do is, first of all, is to stop abusing your privilege ya simu. Usitumie simu yako kuongeza hate. So let us learn to be able to evaluate kila SMS ukipata, jaribu kuevaluate hiyo SMS. Uone kitu ni kweli ama si kweli. Jaribu kupiga simu hapo. Kama uko na mtu, kuuliza kwanza before utumie mtu mwingine hiyo SMS.
He also urged the participants to report on whatever is happening around them that needs to be reported. And with this, the Voice of Kibera SMS reporting number was shared. The forum ended with both MAP Kibera Trust and Langata Youth Network expressing their willingness to work together in future on such peace forums.
I'm Diana Ochola. I come from Kibera, and today there was a forum from KNN, and they were trying to tell people to emulate peace even after the verdict today. They even gave out a number that you can SMS in case you're seeing anything that is not right, and so that at least they can try to go that extra mile to find out ways of ensuring that peace reigns even during this time after the verdict.
Owino Joshua for KNN in Kibera.